Katika majumba yao wanaozingatia usafi. Na nguo isivaliwe sijui mpaka siku 4 5, unarudia hiyo nguo mwanadada, achana nayo.
Sasa kama itakuwa ni hivyo, itakuwa kipindi katakata.
Weka maji, fua, nyosha, piga pasi, utaona vijana wanakukimbilia. Hilo nalo vijana mabinti wengi limewaangusha. Mimi siwezi nikaoa mchafu huyo. Jamani, maji ya bure. Isingiro tu unashuka pale Isingiro bondeni pale, unachukua maji unafua nguo zako, hata kama ni usiku unanyosha, hata kama una nguo chache unazingatia usafi, yani utakuwa maridadi. Unajipaka mafuta vizuri, unatembea, nenda mjini ukatembee, watakuuliza tu. Sasa mimi wakati naoa niliangalia msafi. Nyinyi ni mashahidi hapa. Wanaokataa kwamba mke wa Mang'ala ni mchafu wanyoshe mkono na mbingu ikuone. Maana hapa niko katikati ya uzima na mauti. Angalia msafi. Hata mimi hapa ni msafi. Wengine watasema ameanza kujipendekeza. Ni msafi. Huo ndio ukweli, ukweli lazima unenwe.
Amina.
Sasa nimepewa amina ya bure kabisa. Wenye wivu hawataki hata amina. Haleluya.
Amen.
Mwenye wivu na kinyonge. Fanya usafi. Mazingira ya nyumbani, mwanadada ataamka asubuhi anapiga deki, anafagia uwanja, hata nyumbani kwake atakapoolewa hivyo hivyo. Kuna madada wengine hawajui hata pasi kunyosha nguo. Ukienda kuolewa mume wako utafanyaje? Atakuwa anavaa yaliyokunjamana. Peleka kwa dobi, lakini jifunze kupiga pasi. Haya, sifa nyingine makini nawaletea. Sifa ya tatu, anayejua kupika. Kuna watu wengine hawajui kupika, Watanzania hapa. Ndio maana wanaambiwa waende shule. Anayejua kupika. Kuna watu hawajui kupika duniani, na nyinyi ni mashahidi. Kuna mapishi yani ukiletewa kwamba chakula kimeletwa, unakula umejisikia amani. Sasa bosi wako anayetegemea kukuoa hujui kupika. Wengine wamekulia katika nyumba za mabosi matajiri, yani binti amelelewa kama yai, kuanzia chekechea gari lipo linampeleka, mfanyakazi wa ndani yupo, mpishi yupo, wa kufua nguo yupo, wa kupasi nguo yupo. Yaani yeye mpaka anafikia umri wa kwenda kuolewa hajui kazi, hata kutandika kitanda yeye hajui, maana mfanyakazi yupo. Ndio maana akina mama tunawafundisha wakae na mabinti, wawafundishe kazi, wapike, maana watu huwa hatukai pamoja. Siku moja atakuacha, maana ni agizo la Mungu kwamba kila mtu atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mmewe, nao watakuwa mwili mmoja. Sasa unaenda kuoa binti ambaye hajui kupika, si ni tabu, kelele, ngumi. Leo umepika ugali haukuivwa, kesi. Chunguza kijana kama binti anajua kupika, utachunguzaje? Leteni maswali, kama hatujaweka hata box la maswali. Naomba anayefuatilia mkuu wa mawasiliano weka box la maswali nayajibu. Haya, kitabu cha Ezekieli 24, Biblia inasemaje juu ya upishi? Ezekieli 24 fungu la 10. 24 fungu la 10. Upishi. Oa mwanamke anayejua kupika. Oa mwanamke msafi. Oa mwanamke mcha Mungu. Usioe bora tu mimi hata hili linatosha tu, hata liwe halijui kupika sawa tu. Tutafundishana mbele ya safari. Mtaleta kelele na mashindano ndani ya nyumba. Soma msomaji, Ezekieli 24:10.
Ezekieli sura 24 na ule mstari wa 10.
Tupe habari.
Biblia inasema, tia kuni nyingi uchochee moto.
Inasemaje? Wewe binti, wewe hata kama sio binti, hili wote hata kama mliooa na kuolewa, tia kuni ndogo, tia kuni nyingi.
Nyingi,
Tatizo leo msomaji wangu, wanawake wa siku hizi hawatii kuni nyingi.
ndiyo.
Akiweka hata nyama anaenda kucheza karata.
Amebandika pale sufuria la nyama, anaenda kucheza karata. Waliwakontwe, yani eti nimemula kichwani, nimekuoa. Wanawake anawaambia hata wanaume nimekuoa. Tangu lini mwanamke anaoa?
Ajabu.
Ajabu. Huku nyama sasa haitaivwa, yaani ukiileta wakati wa kuitumia mpaka ukate na kisu. Wakati wanapotenga mama anamwambia mume wake, leta na kakisu. Kwa nini mume wangu nataka kunichoma kisu? Bana, hii nyama haijaiva. Anaanza kukata, ameuma meno halafu anakata. Msasababisha watu wawe wapate majeraha bure. Mnaanza kugombana sasa, nyama hujaivisha hii mboga. Hasa wewe mwanamke ulikuwa unapikaje? Ai, malizia. Tia kuni nyingi, chochea,
Itokose nyama sana,
itokose nyama sana,
fanyiza mchuzi mzito
fanyiza mchuzi mzito, mwepesi, mzito mzito.
mzito.
Hata kama unapeleka kwa bosi, unapeleka kwa mfalme wako, unamkaribisha, unaanza unamwambia bosi, leo nimetengeneza mapishi ya Kisamaria. Usiende mbali, maana atasikia harufu. Na yani leo baba, nahakikisha nimejipinda sawa sawa ili nikutengenezee mapishi ya Kimisri. Kaa mkao wa kula leo. Halafu unamshika begani, unambembeleza, mme wangu leo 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 ni leo, nimenunua nyama tena unayopenda ya ulimi. Unapoileta, unapokuja, unamwamkia kwamba hujambo mme wangu, kaa mkao wa kula. Zile sahani zinapokuja utatamani tu kwamba nipate kukula mapema mapema. Tia kuni nyingi, chochea moto. Wanawake chocheeni moto. Ndio maana watu tunazeeka haraka haraka. Wewe sasa umekula mchuzi mwepesi mwepesi, sio mzito. Kuna wanawake wanaopika mchuzi mzito, anapeleka kwa mume wake, anaipelekea familia. Huyo ndiye binti anayefaa kuolewa, anayejua kupika. Hata mama mkwe wake anampikia, anampikia vizuri, maana meno yameshaisha mdomoni, nyama inaiva, inatokota, inaiva vizuri. Nenda ukamtengee mume wako. Ugali umepikwa kwa umaridadi, nenda, hata kama ni wali umepembua mchanga huku, kila kitu. Mwanaume anapokula, hata wageni marafiki zake wamekuja, watamsifu kwamba una mwanamke. Kwa hiyo oa mwanamke mwenye sifa, anayejua kupika. Kuna watu ili mradi anapika, lazima awe mpishi mzuri, pika chakula, maana huyo ni mume wako, hao ni familia yako. Sasa mwingine haivishi hata mboga. Sasa swali linaanza usiku, akila mwishowe tumbo linajaa gesi, zinaanza kuulizana, zinaanza kuulizana tumboni, je, nikuue au? Sasa anaanza jamani, naona sasa ni kuharisha kabisa. Kumbe nyama haikuivishwa, mafuta hayakuiva. Inauliza maswali, ile michango tumboni inaanza kuuliza maswali, nikuue au uharishe? Akifika chooni utasikia tu pa, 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 kama mvua ya kiangazi. Kumbe shida ni mwanamke. Kaa jikoni mwanamke, pika chakula kilichoiva. Haleluya!
Amen.
Watu wengi wameleta shida na mauti iko jikoni. Huyo baba ataishi maisha marefu. Mara makande haijaiva, mara wali sehemu nyingine ni mbichi, amekalia mchezo wa karata. Nimekuoa, nimekuoa. Tangu lini mwanamke anaoa? Huku maharage yanaungulia. Ni shida mtupu. Sifa ya nyingine ya tatu, sifa nyingine ya tatu inasema kwamba sifa ya binti ya tatu awe mtunza siri. Ni amana sana hii nayo. Binti anayeolewa unayemtazamia kwenda kumwoa, Peleleza kabisa, ana siri. Hata kama utalala njaa, litakuwa tangazo kwako. Kwa majirani atakuwa anatangaza, nafikiri mwanaume ana nini leo, jana alinilaza njaa, alikuja usiku hana lolote. Sasa unamtangazia naye. Viongo navyo vipo tu duniani, vinadaka maneno, kanamwambia ehe, mlipolala njaa. Oa mwanamke anayetunza siri, hata kama mtalala njaa, lisiwe tangazo duniani. Hata kama ana ugonjwa mwingi, wengine wanawake wanatangaza shida za mpaka kitandani. Kwani sisi tunashuka? Wanaenda kisimani sasa. Sisi mama hatuna shuka. Unamwambia iwe nini sasa?